Haya, wamama hoye! Wamama hoye! Asanteni sana, mnaweza kuketi. Bismillahi Rahman taala wa barakatuh. Nina furaha tele kualikwa na wamama Waislamu kwenye karamu ya leo. Hafla hii ni ya muhimu sana, na mimi nataka kutoa shukrani sana kwa wamama Waislamu kwa kunialika. Mimi nilizaliwa na Waislamu na nimeishi na watoto Waislamu tangu nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tunacheza pamoja, naingia ndani ya msikiti pamoja, najua hata mambo ya Islamu mingi sana. Nilipokuwa kule gerezani nikasoma msahafu kutoka huko Alif Lam Mim mpaka Al-Bakara. Kwa hivyo najua sana kiini cha Uislamu ni nini. Najua vile vile pembe tano ya Uislamu. Najua mambo ya kumcha Mungu, pembe ya kwanza, pili ya sala, tatu kutoa zaka, nne kufunga Ramadhan, na tano ya mwisho ni ya hija. Kwa hiyo mimi naelewa, na tumekuwa na Waislamu pamoja wakati ile ya utawala kidhuluma, tumeshikana pamoja. Kulikuwa na IPK ambayo ilikuwa inataka isajilishwe, ikakatazwa kusajilishwa, ati hiyo nilikuingiza dini kwa siasa. Lakini jamaa wa leo ya kwamba ukienda kule Ujerumani iko the Catholic Party, CDU, Christian Democratic Union, Christian Socialist Union, ndio hata chama ambayo inaongoza kule Ujerumani. Ni chama ya kisiasa, lakini jamaa walikataa kusajilisha IPK, ati unaingiza dini ndani ya siasa. IPK ilipokatazwa kusajilishwa, sisi kama wakati ile Ford Kenya tukafanya mkataba na IPK, na wale ambao walikuwa wanachama wa IPK wakawania viti ya ubunge na udiwani na chama cha Ford Kenya. Wawili walichaguliwa, Profesa Rashid Mzee kuwakilisha Kisauni constituency na bwana Likoni alikuwa anaitwa Bwana Mwavumo, wakaingia katika bunge. Sasa sisi tumekuwa mwaka 97 baada ya uchaguzi, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuleta buibui katika bunge. Nilipo nominate Mama Maria Matano kama wakilisha chama chetu cha NDP wakati ile. Baadaye tukaleta tena Sheikh Dor, tukaleta Mama Sofia Abdi katika bunge kupitia chama cha ODM. Kwa hivyo tumekuwa na uhusiano sana na Waislamu. Mimi Hata Mama Fatima Ibrahim tukapeleka huyo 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 katika bunge ya Afrika Mashariki. Kwanza yeye alikuwa amechaguliwa kama women rep ya Wajir County. Kwa hivyo sisi, mimi na Waislamu, tuko na uhusiano mrefu sana. Lakini sasa mimi nataka kuongea juu ya mambo ya mama Waislamu. Kwanza niseme kwa jumla ubaguzi baina ya kina mama ni ya kihistoria, haijaanza jana au juzi. Ukienda katika ulimwengu zote utakuta kama kumekuwa na ubaguzi dhidi ya kina mama. Unaona juzi mara kwa mara ya kwanza ni kule United States ukakawa na vice president ambaye ni mama. Miaka hizo zote wamekuwa wanafanya uchaguzi, lakini mama alikuwa bado hajachaguliwa kama naibu wa rais ya Amerika. Wacha mambo ya rais. Ukienda hata Uingereza imekuwa namna hiyo. Wakina mama wamepigana ili waweze kutambuliwa na kama binadamu wengine sawa na wanaume. Lakini hiyo imekuwa ni shida. Unaweza kukumbuka, mimi naweza kukumbuka nikiwa mtoto mdogo tulipokuwa tunaenda kwa shule, katika darasa yetu tulikuwa vijana 40, tulikuwa na msichana mmoja peke yake. Maana wakati huo kulikuwa na ubaguzi dhidi ya kina wasichana kulingana na mila ya Kiafrika. Kwa hivyo hata wasichana wengine ambao sio Waislamu vile vile wamekuwa wanabaguliwa kabisa. Eneo zingine bado hiyo ubaguzi iko katika taifa letu. Mimi nasema mpaka sisi zote wale ambaye wanaelewa wajiunge pamoja na kina mama kupigania haki ya kina mama. I've been saying that gender emancipation is not a feminine issue. It is a human rights issue. Sio tu kina mama wanapigania, wale wote wanaume ambao wanaelewa vizuri mpaka waungane na kina mama kupigania haki ya kina mama, ili wamama watambuliwe kama binadamu zingine. Hii ni ninasema tunajiunga pamoja na tuko pamoja na kina mama. Mimi nafurahi sana kuona kama mama Waislamu wamejiunga pamoja na wanasema sasa wao wanataka watambuliwe kama binadamu wengine. Najua kumekuwa na ubaguzi dhidi ya Waislamu kwa jumla katika taifa letu. Nasema haya kwa sababu mimi nimekuwa mbunge hapa Nairobi kwa miaka 20 nikiwakilisha constituency ya Lang'ata. Kule Lang'ata kuna Waislamu. Ukienda Kibera kuna Waislamu wengi sana. Sasa tuko pale Wanubi, tuko pale Waborana, Wasomalia na kadhalika, ambayo ni Waislamu. Ubaguzi imekuwa mtoto amezaliwa pale, akitaka kupata kitambulisho anaulizwa ile kitambulisho ya baba yako na ya babu yako. Kule hapo Kibera vile vile kuna Kamau hapo, kuna Onyango hapo, kuna Mutua hapo, kuna Wanyama hapo. Hawa haulizi swali haya. Mimi nikauliza, kwa sababu gani mnaleta hii sharti tu kwa wale watoto wa Waislamu peke yake, wale wengine hawaulizi haya maswali? Kwa sababu gani? Hii ni ubaguzi, si ni ubaguzi? Mimi nikapigania, na baadaye sasa ikawa wakaweka uulizi maswali yote hizo, lakini bado hii tuko na kasumba ambayo iliwachwa hapa na wakoloni. Katiba yetu imesema ya kwamba Kenya is a secular society and is a God-fearing nation, and we must respect all religions. So we have said we will respect all religions. I saw my competitor talking and saying, I will protect the church. The church does not need to be protected by a president. The church is already protected by the constitution. Just like the mosque is also protected by the constitution. The temple is also protected by the constitution. So we'll apply equal treatment to all religions in our country. The freedom of worship is guaranteed by our constitution. I am a Christian, but I do not have to discriminate against a Muslim. The Muslims have equal right as Christians. In terms of access to opportunities in this country, there will be no discrimination. And there will also be no discrimination against women of Kenya. Whether they're Muslims, they're Christians, they're Hindus, they're all Kenyans. And the right of each and every Kenyan shall be protected and respected, not just by the Constitution, but by the government of Azimio la Umoja One Kenya. If you want to develop, like if you have such an ambitious program, like we have at Azimio la Umoja, to fast-track development of this country, then we must make use of all human resources that we have. We must make use of human and natural resources in our country. So we will be making more demands on our people. The women do not have to fight. We are going to make more demands on you to come and make contribution to development of your country. You have a right like everybody else. Women should come forward. That's why I'm saying, in the past, the men were making decisions in the Islam community for their women. I'm happy that women have come now forward to say, we are talking as Muslim women. And freedom of choice. So here we are. We want to see that our children get equal opportunity from the cradle. And that's why you said we are going to give education to all our children, because education is the equalizer. If you give the children the opportunity to acquire knowledge, then after that, you've given them basically mobility to move upward socially. This is what we want to do in our country. Kwa hivyo wamama Waislamu, tunashukuru sana nyinyi. Kwanza unajua sisi tulipokuwa tunapigania makatiba mpya, kuna wengine walikuwa wanapinga katiba hiyo ati kwa sababu inahalalisha the Kadhi's Court, mahakama ya kadhi. Wengine walipinga that because having a Kadhi's Court in the constitution is discriminating against Christians. But we say that Kadhi's Court has always been in the constitution. It has never harmed any Christians. Our constitution was actually based on Christian law. So you don't necessarily have to come up with a Christian court, because it's already inbuilt in the constitution. And the Kadhi's Court is only dealing with issues of Islam, marriage, inheritance, and succession, which has nothing to do with Christianity. And this became a very major, major issue during the debate on the Constitution. We say that our Muslims have a right to have the Kadhi's Court, and that's why it is in the current Constitution today. So, mimi nataka kusema, manake, I want to say now generally that the women of our country have made very fundamental contributions so far. With the little opportunity that they had, they made a lot of contributions. Today we have got women who are professors, women who are engineers, women who are lawyers, women who are doctors, and so on, working for our nation. We need to create more opportunities for these women. And I'm trying to assure you that the government that we will lead as Azimio la Umoja will give all our women the opportunity to advance themselves. Sasa mimi ningependa kuambia nyinyi, sasa tuko katika kipindi cha lala salama. Cha lala salama. Sasa leo nimesema kutokea kesho tuko na siku 13 peke yake. Tunaenda kwa debe. Nataka kujua kama wamama wako tayari. Mko tayari? Mko tayari? Basi sasa mimi nataka kuambia nyinyi ati tarehe 9 mwezi ujao ni siku ya kihistoria. Ni siku ya kihistoria. Maana yake ni siku ya ukombozi wa tatu. Ukombozi ya kwanza ilikuwa 1963, uchaguzi 1963 ambayo ilileta uhuru. Ukombozi ya pili 2002 ambayo ilileta katiba mpya. Sasa hii ukombozi ya tatu ambayo inakuja mwezi ujao ni ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Na nimesema ni ya vijana na kina mama. Sasa nataka kuuliza wamama, mko tayari? Mko tayari? Tumesema tunataka kama Wakenya tumenyane na adui wanne wakubwa ya Wakenya. Adui wanne wakubwa wa Wakenya. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini, nne ni ufisadi. Ignorance, poverty, disease and corruption. Sawa sawa. Hawa ni wadui wanne wa Kenya. Tukimaliza haya maadui wanne, Kenya itainuka. Sivyo? Kama sisi tunataka Wakenya wote wawe tayari kuungana pamoja. Kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote wa Kenya kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, university, hakuna kulipa karo tena. Takbir! Takbir! Tena tumesema bei ya unga imeshuka, sio? Bei ya unga imeshuka. Siona bei ya unga imeshuka. Halo, takbir! Takbir! Tena tumesema watoto wakimaliza masomo yao watapata kazi sawa sawa, wale ambao wanapata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Mmekataa wilbaro? Wangapi mmekataa wilbaro hapa nione? Mwambie jamaa huyu wilbaro apeleke Sugoi.